Chini ya mbingu na maskini, na una mikono miwili, una macho mawili. Kwani ukae chini ya mbingu unateswa na kisukari, unateswa na upofu wa macho, na uko chini ya mbingu na unampenda Mungu? Kwa nini? Why? Samueli wa kwanza sura ya 30 mstari wa 8 wa 9. Angalia watu walivyopiganaga vita. Bwana alikuwa ananifundisha, anaambia mwanangu, watu wa Agano la Kale watumishi wangu walikuwa wananisikia. Shida ya kanisa la sasa hawanisikii. Wao tu wakianza kuomba wanafanya vita. Saa hiyo wanafanya vita wakati Mungu hayupo, jemedari wa vita, watakupiga. Ukifikiri na tania, nenda kafungue mzinga wa nyuki mchana huu, halafu hujapewa mavazi ya kuvaa ya kustiri nyuki mchana, watakufanyaje? Wao wanafanya vita ukiwa na nani? Unasema na Roho wa Mungu amekuruhusu kufanya vita vya kiroho. Ndio maana unakuta kila wakati watu wametenguliwa mguu, umetenguliwa kikwapa, umetenguliwa kichwa, umetenguliwa. Na ni watakatifu wanampenda Mungu. Usifanye vita saa Mungu hajakuruhusu. Utakwenda na nani? Musa alikataa, alisema usipokwenda na sisi hatutaenda, maana wajamaa watatumaliza. Lakini ukiwa pamoja na sisi, oh, wewe ni kiboko, wataisoma namba. Nakwambia wataisoma namba. Wewe hata kama hujui sema Yesu nabeba upanga wa neno lako na wachoma choma. Hata kama hujui, maadamu umeruhusiwa vita vya kiroho, wewe sema na wachoma, na wachoma, achia, na choma. Mwingine anasema anachukua nyundo na ponda ponda, rudisha na ponda, rudisha afya yangu, rudisha, chukua kisukari chako, rudisha afya yangu. Unaponda ponda, unamwambia shetani. Mtu mmoja nilimfundisha akawa na mapepo, anasema kila mahali yanarudia, yanarudia. Nikamwambia anarudie. Uliniambia na Jumapili akarudia. Nikamwambia kwa somo la leo, njoo hapa. Amuru haya mapepo. Yakamkaba. Huwezi kutoka. Yakamkaba. Nikamwambia wewe yaamuru. Usipo yaamuru shauri lako. Leo una mamlaka. Mwenye pepo asema, sasa sema nitafanyaje baba? Na umefundisha mwenye mamlaka. Kama mtu huwezi kujifungua mpaka ufunguliwe na mtu ambaye hajafungwa, inakuwaje? Nikamwambia hivi, aliyenifundisha sasa hivi somo hili ndio ambaye ana mamlaka ya kufungua mapepo, naye anaitwa Bwana Yesu. Sema amina kama unanielewa. Nikamwambia sasa fungua. Akaanza. Ile anaanza akarushwa na mapepo akaanguka kule. Anasema mimi ni jini subiani, ninamnyonga. Mimi nimenyamaza tu, mimi sikemei. Kazi ni kwake. Alipoachiwa kitu akasema jini ondoka. Akarushwa tena kuku. Hacha sasa sema achia mkuu wangu kwa jina, anyanyongwa. Mimi naangalia sinema tu. Akiachia tu akasema kwa jina la Yesu achilia afya yangu. Akaanguka pu. Mwisho akajikunguta yameondoka yote, akasema tunaenda, tunaenda.